Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mimi naitwa Somba, bado nipo Johannesburg katika nchi ya Afrika Kusini na kuelekea mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho baina ya Simba dhidi ya Stellenbosch. Mchezo wa kwanza unapigwa pale katika dimba la Amani tarehe 20 mwezi huu mwaka 2025, alafu mchezo wa marudiano utakuwa tarehe 27 katika dimba la Moses Mabhida pale Durban nchini Afrika Kusini. Sasa niko na ndugu yangu hapa atajitambulisha yeye ni nani, lakini pia vile vile atatuambia Stellenbosch wapi wakali, wapi wadhaifu, ili tuweze kupata faida ya kile ambacho tunachokizungumza hapa. Karibu. Salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Salama.
Salama Somba.
Bwana, naona hali ya hewa leo imekubali baridi.
Baridi ndo kipindi chake hichi kinakaribia mpaka kwenye mwezi wa 6. Wanasema wenyewe bana ndo muda wake sasa.
Bwana, Stellenbosch watu wanasema ni timu ndogo, lakini inasemekana sio timu yenye njaa, yani sio timu ya kuungaunga.
Karibu Johannes.
Bosi wake ni bosi namba moja, tajiri namba moja hapa Afrika Kusini, Jonathan Rupert. Lakini pia 2024 aliwahi kumwangusha ama kumshusha Aliko Dangote na kuwa yeye kuwa top pale. Umeelewa vizuri.
Ndio.
Ukiachana na huu utajiri wake, timu ambayo imejipata, lakini niambie Stellenbosch ni timu aina gani katika ushambuliaji, watu gani hatari, wachezaji gani wa kuchungwa?
Kwanza kabisa watu wa nyumbani huko wasitengeneze taswira kwamba labda Stellenbosch ni timu ambayo inaweza kuisumbua Simba, lakini in football tunajua kwamba current form inaamua chochote. Kwa hiyo Simba wanabidi kwanza waiheshimu kwanza hiyo Stellenbosch. Kuhusu kusema kwamba ni maeneo gani ni hatari, overall ile timu inacheza kitimu, lakini ile timu ukiitizama jinsi inavyocheza, wanacheza sana kwa kupitia flanks, huku pembeni. Wana mchezaji wao mmoja ni winga wao mmoja katika ligi ya Afrika Kusini hapa sasa hivi ana magoli 6 na asisti 4. Kwa hiyo ukiangalia hapo unaona kwenye timu tayari mwenyewe ana mchango mkubwa wa namna ya kuipatia matokeo timu yake. Lakini pia kwenye beki yao huku anavaa jezi namba 21 anaitwa Fawazi. Yule jamaa ni beki mmoja ambaye ana overlap sana, ana energy sana. Kutokana na nini? Hii timu asilimia 80 na vijana. Kwa hiyo Simba namna yao watakapokuwa wanatengeneza mashambulizi, waangalie ni vipi wataweza kukava eneo lote la uwanja bila kuacha space, kwa sababu hawa jamaa wana umri ndogo, wana energy kubwa sana, ni vijana.
Yaani ni vijana,
Yaani kumbuka, yani ni miaka 21 mpaka miaka 26, 27.
umri wao kati ya miaka 20 na ngapi?
Kwenye mpira sasa hapo nasema ni wachezaji ambao tayari ni wameshafikia ule umri wa kupambana. Kwa hiyo ni wachezaji ambao ukiwapa space wanakimbia sana katika maeneo na wanashambulia sana. Kwa hiyo ni vema Simba tunajua wanavyocheza, namna wanavyotoka katika zoni yao kuja kushambulia, uangalie namna gani wanaweza kuziba nafasi kutokuruhusu winga wao huyu au beki wao huyu ku overlap kutengeneza hatari. Lakini pia tusisahau hii timu tumesema kwamba haina shida ya kipato. Ni kweli ni timu inayomilikiwa na tajiri mkubwa sana hapa South Africa. Ni timu ambayo katika ukuaji wake inapitia misingi yote ya football. Wamewekeza sana kwenye academies. Ukiangalia academy kubwa sana hapa South Africa, ukiwatoa Mamelodi Sundowns, pia hao jamaa wanafuata kuwa na academy nzuri. Kwa mfano last season wameweza kuwatoa wachezaji ambao wameenda kwenye timu kubwa na wameweza kuwa ni regular starter kwenye hizo timu, na still bado wamerudi kwenye msimu huu, timu kwa mara ya kwanza inashiriki na imeweza kuingia nusu finali ya shirikisho. Unaona kabisa ni timu ambayo inakuwa na ni timu ambayo imejizatiti kufanya mapinduzi ya soka katika nchi ya South Africa.
Lakini wana wachezaji wamepita katika baadhi ya timu. Kuna wachezaji wamecheza Marumo Gallants,
Ukiangalia pale sasa hivi wana mchezaji ambaye ni kama Saliba Mkuu. Saliba Mkuu aliwahi kupita Marumo, sasa hivi yuko pale, lakini kabla ya kuja hapa Stellenbosch alikuwa, mnakumbuka, alikuwa anacheza Mamelodi Sundowns. Lakini pia katika ile backline ya msimu ule wa Marumo Gallants wanashiriki, wanacheza na Young Africans kwenye hatua ya nusu finali. Backline ya ile Marumo yote ilikuwa ni ya watu ambao umri umeenda, lakini kuna mchezaji mmoja alikuwa kijana anaitwa Ture. Yule jamaa sasa hivi yupo kwenye timu ya Stellenbosch. Kwa hiyo tayari ni mchezaji ambaye ana uzoefu, anaweza kuongoza ile safu ya ulinzi ya ile timu. Na ukiangalia ile timu inafikiwa, lakini kikwazo kikubwa pia kingine kimekuwa ni kwa goalkeeper wao. Na bahati nzuri sana kwa Simba tunaelewa kwamba
atacheza kwenye mchezo huu wa Unaofanyika Zanzibar atacheza,
Kwa Zanzibar huyu goalkeeper hawezi kucheza kwa sababu anatumikia adhabu ya kadi, nadhani alipata kadi kwenye mechi ya mwisho na Zamalek, kwa hiyo amepata ban. Hiyo inakuwa ni bahati kwa Simba kwa sababu yule goalkeeper anafanya save sana. Kwa nini nasema ni bahati? Kwa sababu utamtumia goalkeeper namba 2 obvious.
ambaye amechoma kuna baadhi ya mechi nyuma.
Sasa yule anakuwa kipa namba 2 ni namba 2 tu siku zote, kuna anakosa ile game time na match na inasema kuwa na confidence uwanjani. Kama utakumbuka katika mechi ambao walicheza Morocco, walicheza na RS Berkane, katika magoli 4 ambao walifungwa Stellenbosch, magoli 3 yalitokana na uzembe wa goalkeeper huyu ambaye atacheza mechi ya Simba. Kwa hiyo kama benchi la ufundi la Simba litakaa vizuri, vitafanya assessment yao vizuri, wanaweza kutumia madhaifu ya goalkeeper, kwa sababu tukiangalia Simba wana mchezaji kama Elie Mpanzu anakimbia, Kibu Denis anakimbia, alafu uzuri sasa wao wanapiga kutokea mbali. Kutokana na yeye atakuwepo hana ile wanasema ile kuwa na hamu ya mchezo kucheza dakika nyingi, match fitness, anaweza akatengeneza errors ambazo kama Simba watakuwa vizuri katika mstari wao wa mbele pale wakapata nafasi ya kumaliza game Zanzibar.
Fitness. Bwana wewe unakuita naye?
Bana, Instagram wanaita Maalim Nash, lakini bongo bongo mtaani kwangu wanaita Ozil ama Ibra.
Naye kuhusiana na mchezo wa Simba dhidi ya Stellenbosch, lakini hapa tajadili vitu viwili, uwanja lakini na namna gani mashabiki wanaizungumzia Simba hapa Afrika Kusini. Awali ilitoka taarifa kwamba Simba wangeenda kucheza Cape Town dhidi ya Stellenbosch katika dimba la Cape Town Stadium, lakini taarifa ikaja Moses Mabhida Durban. Watu wakawa wanajiuliza Stellenbosch hawana uwanja au la, na imekuwaje kutoka Cape Town mpaka Durban wakati hapa pia Joburg kuna uwanja?
Okay, asante sana ndugu yangu. Issue ni hivi. Stellenbosch wana uwanja wao, lakini shida ya ule uwanja wao haukizi vigezo vya CAF. Uwanja ambao huwa wanautumia ni ule ule wa Cape Town City, lakini pale Cape Town City kuna shughuli ambayo inafanyika tarehe 26. Gemu ya Simba ni tarehe 27. Kuna mchezo hapa South wa rugby. Ule mchezo ni mchezo wa kitajiri sana. Kwa hiyo ni mchezo ambao unavuta hisia za watu wengi sana, maandalizi kuanzia maandalizi na nini. Kwa hiyo haiwezi kupigwa game tarehe 26 alafu then tarehe 27 ukachezwa mchezo mwingine. Hicho nafikiri ndio kigezo cha kwanza kabisa.
Kwa sababu wataacha michoro uwanjani
Yes, watawacha uchoro uwanjani na hii rugby inapochezwa lazima ule uwanja utachorwa pale, utafanyaje, unapunguzwa makubwa yake. Kwa hiyo hawawezi kwamba leo tarehe 26 mchezo huu umefanyika afu tarehe 27 game ya Simba ikafanyika pale. Hiyo ndio kilikuwa kigezo cha kwanza cha kuhamisha uwanja. Choice ya pili ya uwanja wao ilikuwa ni Pretoria, uwanja ambao unatumiwa na nani? Na Mamelodi. Hata Yanga walifanyia pale game yao, yes, Loftus.
Loftus.
Sasa ule uwanja nao Mamelodi pia wana shughuli nao, wanatakiwa kuutumia. Kwa hiyo ikaonekana sasa hakuna namna nyingine, option nyingine. Uwanja wao watatu ambao huwa wanautumia ni uwanja ambao uko wapi? Durban, huo wa Moses Mabhida. Umeelewa? Huu uwanja wa Moses Mabhida ni uwanja ambao pia kuna mechi kadhaa wao wenyewe Stellenbosch wamechezea pale. Kwa hiyo hicho ndo kilikuwa kigezo cha wao kwa nini kuhamishwa kutoka Cape Town kupelekwa Moses Mabhida.
Na mashabiki wa soka hapa wanaizungumziaje Simba wa Afrika Kusini, wanaizungumziaje
Yes, honestly Simba sasa hivi ni timu kubwa Afrika. Ni timu kubwa Afrika, huwezi ukalinganisha na Stellenbosch. Labda timu ambazo zinaweza zikawa zinazungumzwa ni Orlando Pirates, Mamelodi na hivyo Simba kama Simba. Kwa hiyo kwa Stellenbosch na Simba, hata mashabiki ukiangalia humu mtaani tunavyozungumza, wengi wanaipa asilimia kubwa timu ya Simba kwamba Simba itashinda. Lakini ukiachilia hicho, ndugu yangu, Simba ina fan base kubwa sana, sio tu Tanzania, hata Afrika kwa ujumla. Mimi nipo hapa South Africa kwa miaka kadhaa sasa hivi, almost 6 kwenda 7. Simba ikiwa inacheza, haijalishi tunaenda kucheza ni Cape Town, tunaenda kucheza ni wherever, mashabiki wa Simba wanajiorganize kwa kiwango kikubwa sana. Hata hii kabla habadilishwa uwanja, tulivyosikia tu CIA Stellenbosch ndio wamefuzu wangetakiwa kucheza na Simba, watu tayari washaanza kujipanga hapa safari ya kwenda wapi? Cape Town. Ah no, ilikuwa ni Cape Town kwanza kabla kubadilishwa.
Cape Town? Ile ya kwanza,
Na kutoka hapa Johannesburg kwenda Cape Town ni parefu, ni umbali tuchukulie labda kibongo bongo ni kuanzia Dar es Salaam kwenda Bukoba, umbali huo.
yaani ukitoka leo unafika kesho kwa basi.
Kesho, umeelewa? Kwa basi. Hiyo ni kwa basi. Sasa watu tayari washajipanga kwamba hii piga ua tunaenda kule tunajiorganize. Na uzuri sasa kutusogeza hapa Durban na Cape Town, I mean Durban na Johannesburg, hapa kidogo ni pafupi. Na Simba kwa hapa Johannesburg mashabiki ni wengi. Hapa Durban pia Watanzania ni wengi. Na Watanzania uzuri tukiwa tupo huku abroad kusapotiana kama kusapotiana, no matter wewe ni Yanga, wewe ni timu gani, sijui kwenda kuisupport Simba. Hapa pia kuna Wamalawi pia wanaisupport Simba.
Kwa hiyo kuna usafiri ambao tayari sisi kama sisi mashabiki tumeuandaa wenyewe kwamba tutachanga kiasi hiki kwa ajili ya kwenda kuisupport timu yetu Durban.
Bwana, mimi nikushukuru.
Nashukuru sana.
Bwana Haonga amemaliza, siwezi kuongeza. Mimi naitwa Somba